Fundisha kazi hii baada ya kuwa mimi mwenyewe kwanza nimevunjika, nilivunjika mkono awali, ikafuata mara ya pili nikavunjika mguu, basi nitumia dawa hizi, lakini awali nilikuwa nazidharau. Na miaka 25 nikiwa natibu na ninaendelea kutibu na nitaendelea kutibu zaidi.
Huyu ni Idi Maulidi maarufu kwa jina la Idi Muunga Mifupa. Ni mkazi wa mtaa wa Nsemulwa, manispaa ya Mpanda, mkoani Katavi. Baada ya kusikia habari zake zilinishangaza na kunivutia sana, nikasema da, lazima nimtafute niweze kuzungumza naye. Kilichonishangaza kwa mzee huyu ni kuambiwa kuwa yeye ni tabibu wa kuunga mifupa ya watu waliovunjika, tena kwa kutumia mdomo. Hali hii imenifanya nifunge safari hadi nyumbani kwake mtaa wa Semulwa, umbali wa takriban kilomita 7 kutoka Mpanda mjini. Nimefika nyumbani kwake na kumkuta akiendelea kutoa matibabu kwa wagonjwa.
Nyosha kidogo. Pole pole.
Nikiwa na maswali mengi nikijiuliza, inakuwaje mtu anaweza kuunga mifupa ya watu waliovunjika tena kwa mdomo bila kuwa na elimu ya udaktari wala vifaa na watu wanapona? Yote haya tutayafahamu kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video zetu. Hebu tuweze kumsikiliza mzee Idi Muunga Mifupa akisimulia historia ya maisha yake na kazi anayoifanya kuponya watu waliovunjika. Hii ni M24 Online Media.
Kwa jina naitwa Idi Maulidi Ndunguse, almaarufu Idi Muunga Mifupa. Nimezaliwa Mpanda, sehemu ya Kawajense. Hivyo nimekulia hapa, nimesomea hapa mpaka hivi leo niko hapa. Kazi hii alikuwa akifanya baba akitibu, lakini siku za nyuma watu wengi walikuwa wapata ajali kwa sababu vyombo vilivyokuwa vinawapatia ajali vilikuwa ni vichache. Mtu akianguka na basikeli ndio anavunjika au kuteguka. Saa nyingine watu wakiwa wamekwenda kuwinda akagonga kisiki ndio anavunjika. Basi mzee aliendelea kuwafanyia tiba hizo, watu walikuwa wanapata matatizo kama hayo. Lakini baadaye mzee alinifundisha kazi hii baada ya kuwa mimi mwenyewe kwanza nimevunjika nikiwa nacheza mpira, nilivunjika mkono awali, ikafuata mara ya pili nikavunjika mguu, basi nitumia dawa hizi, lakini awali nilikuwa nazidharau kwa sababu vijana kwa kweli tunakuwa na matatizo sana. Lakini baada ya kupata madhira hii hayo, nikawa nimepata dawa hizi, kwa kweli nilipata salama sana. Baada ya hapo mwaka 99 nilianza kutibu tena bure, na miaka 25 nikiwa natibu na ninaendelea kutibu na nitaendelea kutibu zaidi, lakini nilikuwa nahitaji sana elimu na ushauri vile vile. Napenda kushauriwa kwa sababu unaponishauri ni moja kunielekeza kwamba napopakosea ni wapi na ninapopatia ni wapi. Lakini vile vile watu walianza kujielekeza kwamba bwana, ungekuwa unatibu ingalau unadai hata hela ya sabuni ingekuwa ni bora. Nilianza kutibu mguu uliovunjika shilingi 5,000, mkono shilingi 2,000. Nimetibu kwa muda mrefu sana. Lakini baadaye nishauriwa kama ungekuwa unaandika labda huenda serikali inaweza kuhitaji kukagua watu uliokwisha kuwatibu. Nilianza kuandika. Nimeandika watu wengi sana, ikafikia hatua hata nikakoma kuandika kwa sababu nitarajia kwamba serikali inaweza kuja kuniuliza kwa ajili labda ya kunisapoti, lakini sikupata mtu wa kuja kuniuliza. Baadaye nilipigiwa simu na baada ya kuwa nimemtibu diwani mmoja wa Mpimbwe, nilipigiwa simu na Mheshimiwa Pinda, akaniuliza, bwana, ndio unaunga mifupa? Nikasema ndio. Basi akanieleza kwamba bwana, dokta mkuu wa mkoa anakufahamu. Nikasema inawezekana kama nifahamu, lakini sijawahi kukaa naye kikao. Baadaye akaniambia, bwana, utakuwa na ugeni, utakuja kutembelea. Siku sio nyingi akawa amekuja dokta mkuu wa mkoa. Kipindi hicho alikuwa Dr. Sukari akiwa na specialist wa mifupa, yes, kumkalili kwa jina. Basi baada ya hapo waliingia wodini kwangu na kuanza kuuliza wagonjwa, kila mgonjwa atoa maelezo yake na wakaridhishwa na maelezo yake yao. Baada ya hapo nimuuliza dokta mwenzangu ambaye ni specialist wa mifupa kwamba bwana, vipi, umeridhika na maelezo ya wagonjwa wetu? Akasema nimeridhika na hakuna shaka. Lakini baada ya hapo walikuja madokta kutoka mkoani, yapata dokta wa 4, wakaja wakawa wamenihojihoji kidogo. Basi waliponihoji wakanielekeza. Basi tulipoelekezana nikashukuru.
Basi mpaka dakika hii naendelea kuwatibu watu, na watu ni wengi sana. Sasa nikihesabu watu niliokwisha kuwaandika tu wanaweza kufika kati ya 1200. Naendelea kuwatibu wengine siandiki kwa sababu kuna mwingine anaweza kuja ametegua mkono, sioni umuhimu wa kumwandika. Naandika watu wa matukio makubwa makubwa, watu walivunjika mifupa ikatoka nje. Vile vile huwa nachomoa mifupa mtu ikiwa imechengeka. Namchomoa mfupa, nikichomoa mfupa na anapona, anaendelea kutembea. Hivyo na uzoefu wa kazi hii kwa muda mrefu sana. Nafahamu kwamba ni Watanzania tulio wengi hatuna kipato, kipato chetu ni kidogo. Kwa hiyo kuelekeza hospitali kubwa kama vile kwenda General Dodoma au Mkapa inakuwa mtu ni ngumu, kwa sababu kwanza vipato vyetu wa Tanzania vinafahamika ni vidogo sana. Hivyo nilikuwa naomba kwamba kwa watu wenye kupata matatizo kama hayo, naomba niwasaidie wafike wodini kwangu waendelee kupata msaada. Vile vile baada ya kuwa nimepata watu wengi, nilichukua vijana wangu, wako vijana wapata watano, mimi mwenyewe wa sita. Hivyo ndio tunafanya kazi hii na mpaka sasa wapo kwa ajili ya kuendeleza kazi. Mimi sasa hivi nimekuwa kama mtu anayewanyosha tu mikono, kunyosha mguu uliokaa vibaya, basi hizi kazi zingine wananisaidia vijana.
Sema umefundishwa tangu ukiwa mdogo na babako, baada wewe kupata madhira ya kuvunjika mguu. Ni tiba gani ambazo mnazifanya au ni huduma gani ambayo mnaitoa nyinyi kwa hao watu ambao wanavunjika mikono, miguu na maeneo mengine mpaka kupona?
Aha, tiba tunayotoa sisi dawa zetu ni majani ambayo tunaichanganya kisha tunayatafuna. Tukitafuna tunapulizia kwa kutumia mdomo, tena huku ukiwa umesinzia. Kisha pulizia hata ikiwa na maumivu makali yanakata. Ila akiwa na muda mrefu lazima maumivu yanaanza kwanza tena. Yanaumuka kwanza maumivu, alafu baadaye ndio yanakaa sawa.
Ndi. Na wakati mnapuliza huwa kuna dua huwa mnaomba au kuna maneno huwa mnayatamka au mnapuliza tu?
Nadhani hata mtu anapojiandaa kwenda msikitini au kanisani lazima aandae dua kwamba hivi naondoka sasa kwenda kusali. Sawa, ni sawa na kunuia. Na lazima dawa hizo tunuie. Wagonjwa walio wengi wanatoka rufaa wanakuja kutibiwa hapa kwa sababu wanasema kwamba matibabu wanapoona kwamba haendi sawa, wanaweza wakarufani kwenda mbele zaidi ya rufaa iliyoko hapa mkoa wa Katavi, kama kuelekea Mbeya au kuelekea Bugando au kuelekea Muhimbili Dar es Salaam. Kwa hiyo wanapotoka pale wanakuja hapa wanapona vizuri tu, hakuna shida yoyote. Kwa kweli naweza nikasema kwamba nimekuwa msaada.
Kuna labda taratibu zozote ambazo umeshawahi kuzifanya kwa ajili ya kupata kibali haswa cha kufanya shughuli hii kihalali zaidi?
Nadhani huwezi kufanya kazi ya jamii kama hii serikali kwa inakuangalia tu kama huna kibali. Nina vibali vya kutosha na nimetibu sehemu nyingi sana. Nimetibu Sumbawanga, nimetibu Mbeya, nimetibu Iringa, nimetibu Dar es Salaam, nimetibu Mwanza, nimetibu Arusha, nimetibu Moshi, na sana sana nafikiria natibu mpaka wanajeshi wanakuwa wamepata matatizo na watibu. Nimetibu Dodoma pale, watu nilikuwa natoa general wanakuja pale na wasaidia. Kwa sababu hospitali asilimia kubwa wanawapiga chuma. Wanapowekea chuma, wale wanapowekea lazima wafanyie operation, waweke chuma. Na baadaye wanapokitoa wanafanya operation tena. Kwa hiyo hii ni kidonda juu ya kidonda. Kwa hiyo tunapofanyia hivi kidogo ingalau inakuwa ni afadhali kuangalia kile kidonda. Lakini vile vile nimekuwa nikihusisha sana, napoona kwamba tatizo linakuwa labda siwezi, nahusisha hospitali.
Malengo yako ni yapi kwenye utoaji wako wa tiba hii?
Ndoto yangu kubwa ni kufungua hospitali ili niwasaidie Watanzania, lakini kipato changu ndio kinasababisha nisifungue hospitali. Kwa sababu nimetenga kwanza nyumba ambayo nilikuwa nikiishi mimi na familia yangu, nimeiacha kwa ajili ya wagonjwa. Hiyo kwanza inaelekea kwamba ni huruma ambayo kifupi mimi nasema kwamba ni huruma ya juu, kwa sababu mgonjwa anapolala simtozi gharama yoyote kwenye chumba, bali natoza gharama ya matibabu tu.
Ni changamoto gani ambazo unakabiliana nayo wakati unapokea mgonjwa akiwa katika hali mbaya?
Mgonjwa anapokuwa na hali mbaya, changamoto ya kwanza ninayokutana nayo, kwanza kabisa vifaa. Vifaa siku hizi kama tumeelezwa kwamba kuna vifaa vya kununua kama vile glavu. Mtu anaweza kuja anatoka damu, lazima nipate iodine. Na napata iodine inatakiwa nipate hydrogen peroxide kwa ajili ya kumsafisha. Sasa mtu anapokuwa amefika, amepata ajali tu, saa nyingine ameletwa na watu ambao sio ndugu.
Wanafika tu kama wanikabidhi kwa bwana sisi ngoja tuje, wanaondoka, vitu hivi vinanikabili mimi. Na vinaponikabili mimi kwa kweli unajikuta kwamba hata hela ambayo ninakuwa nimeiweka kwamba hii itanisaidia hata kesho, inabidi nitoe kwa sababu ya kumsaidia. Sasa changamoto hasa nazipata mimi, kwanza vifaa tiba vimekuwa yani sina. Kwa mfano kama mikasi, maana napopiga dawa zangu zikamkubali mwilini, huwa mfupa unatoka wenyewe. Sasa inatakiwa niuvute ili utoke. Sasa unakuta natumia mikono kama swala hilo la maji, kwa sababu wagonjwa wangu wanateseka sana. Kwani mtu anapovunjika hana uwezo wa kwenda kufuata maji, isipokuwa wale wanaomuuguza ndio wanafuata maji. Na maji wanaofuata saizi wanafuata kisima, aidha kununua. Sio kama anapouguza anakuwa na hela ya kununua maji. Lakini ndoto yangu kubwa ni kwamba kama nitapata support nikatuliza kichwa, naweza nikafanya mambo ya ajabu sana kuliko hata haya. Hivyo nilikuwa naomba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, taarifa hizi ziwafikie kwamba nilikuwa nahitaji na mimi mahitaji kwamba nisaidiwe mahitaji, baadhi ya mahitaji mengine. Ningeomba serikali hii inijalie kwamba nipate nesi wa kuwa ingalau na kwenda kuomba hospitali anakuja ananitembelea kwa ajili ya kazi ndogo ndogo, ili tuweze kukidhi matatizo ya Watanzania.
Mimi nitaka kujua hawa vijana ambao umewafundisha hii kazi, ni utaratibu gani ambao umeweka kuwapata hawa vijana ambao umewafundisha hii kazi ya
Aha. Vizuri. Hawa vijana ni vijana wanatoka kwa familia, ili kuwarithisha wabaki wanawatibu wengine. Kweli nimekuwa nikipata vijana wanahitaji kufanya kazi, lakini naelewa kwamba kijana ambaye anatoka nje hawezi kuiweza kazi hii, kwa sababu hii kazi kwanza inahitaji ujasiri. Moja. Mbili, tutafuna majani ambayo yana umbijani, ambayo yana nikotini. Hii inapoteza kwanza appetite ya kula. Kwa kweli naona kwamba hata nikiwachukua watu wengine inakuwa ni ngumu, lakini vijana nilionao wako makini na wanajitahidi. Na vile vile nimewafundisha kwanza kabisa kuwakarimu watu, kwa sababu maana ya hospitali ni kuwakarimu watu. Hospitali ni neno moja linatokana na hospitality, ambayo ni ukarimu kwanza, ambayo ni wengi tunafeli sana kwenye ukarimu.
Jamii inayokuzunguka inakuchukuliaje?
Jamii inayozunguka kwa macho ya kawaida na kuongea kwa kawaida naona nichukulia vizuri. Sijajua sasa mioyoni kwao, lakini jamii inayozunguka wananiletea wagonjwa na vile vile wanakwenda hata kunitafutia wagonjwa wanaokuwa wako mbali, kwamba jamani, tunawapa ushauri, nendeni kwa Mzee Idi, anatibu vizuri, hakuna shida.
Kumekuwa ni shida sana kwa vijana kukubali kurithishwa mambo ya asili. Kama wewe ulivyorithishwa na wewe unarithisha tena sasa hivi. Unaweza ukawaambiaje vijana kuhusiana na swala la kukataa kurithishwa mambo ya asili?
Watanzania wengi tumefeli sana kwenye mafundisho. Hapo tumefeli sana Watanzania wengi. Yaani Watanzania tumefeli vipi? Sasa hivi wazee wamekuwa baada ya kukaa na vijana kuwashauri, imekuwa ngoja niende kwa taarifa ya habari, anarudi saa 5 saa 6. Ushauri kwa kweli unakuwa ni mdogo sana, lakini vijana ukiwakalisha chini wanakubali kukaa na wanasikiliza. Kwa hiyo ningeshauri wa Tanzania kwamba juu ya hili naomba tujitahidi sana kuwakalisha vijana wetu. Mimi vijana kidogo wanisikia, japokuwa hawa vijana ni vijana wa kaka zangu, ni vijana wa kaka zangu ndio nilionao wote wananisikia.
Kipi ambacho unashauri wazazi, vijana na jamii kwa ujumla juu ya kurithi au kurithishwa mambo ya asili?
Mimi nashauri kwamba kama alivyosema Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli kwamba tuviheshimu kwanza vilivyo vyetu. Utamaduni umebadilika, tumefuata utamaduni wa kigeni. Ninawashauri wazazi wenzangu kwamba turudi sasa katika utamaduni wa kwetu ambao vijana wetu wakati bado hawajawa na mbawa, yani hawajawa na nguvu ya kusema kwamba wanaondoka chini ya mamlaka ya wazazi, tukae nao. Jinsi ya kuwalea watoto kuna kuwalea kwa namna mbili mpaka tatu. Mtoto anapokuwa amekua akapata akili, atumie fimbo kumchapa kama vile kumtisha. Na anapokuwa kidogo kapata ufahamu, anatakiwa aingizwe kwanza kwenye ushauri.
Amfanye kama rafiki kwamba kijana, tulia, ni kwa nini unafanya hili? Anamkataza makatazo, anaona kwamba ni mabaya. Jifikirie, mimi baba yako, mbona siyafanye? Baada ya hapo sasa, awamu ya tatu, inatakiwa kijana sasa huyo kashindikana, basi anaweza kaiomba serikali imsaidie.
Kipi ambacho unakihitaji ili kazi yako iweze kufanya vizuri zaidi?
Mimi kama serikali ingenisupport, kwa sababu mtu akiumia mguu na kinga kwa tofali, lakini nilikuwa na akili ambayo ningepata support nikatengeneza mfano wa mikono ya kochi, ili mtu akiweka mguu wake pale unakaa extended line, mimi napiga dawa, sintopata mtu ambaye atakuwa amepinda mguu, kwa sababu unapomweka mtu analala, ukishampiga dawa hana maumivu. Yakikosekana maumivu analala usingizi, akilala usingizi ina maana analala vibaya, unakuta mguu umeanguka huku, unarudi tena kuutengeneza. Kwa hiyo hiyo inapoteza mwelekeo wa mguu kaa vizuri.
Neno lako la mwisho kwa wagonjwa unaowatibu wa Tanzania pamoja na serikali kwa ujumla.
Kwanza kabisa na wasihi wagonjwa wawe na subira. Ugonjwa wa kuvunjika sio sana ugonjwa wa homa. Ndio maana kuna wagonjwa baadhi wamesema kwamba na miezi miwili. Huyu ambaye amekaa miezi miwili mpaka mitatu, kwa kweli akiwa ni sehemu ambayo nyingine kama hospitali yapata miezi 6 mpaka 10 kabisa. Kwa hiyo nawashauri kwamba wagonjwa wawe na subira. Vile vile natoa wito kwa serikali kwamba naomba na mimi niangalie kwamba ninawasaidia Watanzania ambao wanalipa kodi ya nchi hii na vile vile ni wazalishaji katika nchi hii. Kwa hiyo naomba na mimi niangalie kwa macho mawili. Hicho ndio kilio changu kikubwa. Na nisisite kushauriwa. Mimi nahitaji ushauri, iwe usiku iwe mchana, nahitaji ushauri wa namna yoyote ile. Nahitaji ushauri napokuwa nimekosea, na mimi ni sehemu ya binadamu, sio malaika.
Labda ulishawahi kufikiri kwamba unataka kupata elimu juu ya masuala haya ya kuunga mifupa ya darasani?
Elimu nayohitaji, nahitaji ndio elimu. Elimu ya kwanza sio katika kuunga mifupa tu. Nahitaji elimu ni jinsi gani ya kukaa na wagonjwa. Kuna kuja wagonjwa wa namna mbalimbali hapa. Kuna wagonjwa wanaokuwa kifua kikuu. Sasa inahitaji elimu kwamba niwatambue vipi, japokuwa nimekuwa nikiitwa katika mazungumzo hayo ya kuelekezwa na madokta, lakini haitoshi, nahitaji kukaa darasani vile vile. Kama vile walivyosema kwamba elimu haina mwisho, bado nahitaji elimu. Na kwa kweli wanasema hakuna jicho linajiona lenyewe, siwezi nikajua labda nilivyo, lakini hasa napenda kushauriwa, kwa sababu unaponishauri ni moja kunielekeza kwamba napopakosea ni wapi na ninapopatia ni wapi. Karibuni kwa ushauri.
Ala, Mzee Idi Muunga Mifupa anakukaribisha mtazamaji wa M24 Online Media kumpa ushauri, mawazo na hata elimu, lakini pia anahitaji kukushauri wewe mwenye matatizo ya kuvunjika mifupa, lakini tumepata nafasi ya kukutana na wagonjwa anaowapatia matibabu.
Kwa jina naitwa Boja Kimasano. Nilipata changamoto ya kuvunja mguu. Basi baada ya kuvunja mguu, basi ikaonekana kwamba ndugu zangu wanilete hapa kwa Mzee Idi muunga mifupa.
Ulivunjika mguu maeneo gani na mpaka sasa hivi una muda gani na maendeleo yakoje?
Mguu nilivunjika eneo la paja na maendeleo yanaendelea vizuri mpaka sasa.
Ndio.
Nashukuru sana.
Una muda gani sasa hivi?
Nina miezi miwili.
Mimi kwa jina naita Bahati Masanja Mswanzari, naishi kata ya Itenka, kijiji cha Tumaini. Nimepata ajali mwezi wa 8 tarehe 12 na nikaja hapa moja kwa moja kulingana kwamba nilikuwa na mwenyeji akanileta, nikafika nikapokelewa vizuri. Nimekaa hapa kama baada ya mwezi mmoja kulingana na jeraha langu lilikuwa kubwa. Baadaye nikapata nguvu nikawa nakaa kama vile unavyoniona, na mpaka sasa hivi hali yangu inaendelea vizuri na ninashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na dokta wangu. Yaani ilibakia hii nyama ya chini tu, lakini sasa hivi nyuma na nili nyama imeshajivuta mpaka ikapanda hapa, na kidonda yani kilikuwa kuanzia humu mpaka huku chini kuzunguka. Kuna yani mfupa ulikosa kabisa nyama, lakini dawa imejitahidi imevuta nyama ikasogeza. Yaani useme kwamba ilizaliwa nyama mpya kulingana na hizi dawa ambazo natumia. Nilikuwa vibaya mno. Nilikuwa natoa ushauri tu kwa wale ambao watakumbana na changamoto kama hizi. Yaani sehemu yote ya mwili, hata kama ukivunjika nyonga, hata kama uti wa mgongo wanatibiwa, kuna huduma nzuri sana.
Sasa hivi mimi nafanya mazoezi vizuri, tunainuka mwenyewe, nakaa mwenyewe, na nilikuwa sijiwezi. Hata kama ukinigusa mguu utasikia kelele ambayo inapiga, utafikiri kwamba ndo kimefika kifo. Kwa maana hiyo nadhihirisha kwamba huduma ipo inapatikana vizuri. Mimi mwenyewe sasa hivi naendelea vizuri, hali yangu sio mbaya.
Naitwa Gregory Milikio Mwanangaya. Nilikuwa nasumbuliwa na nyonga pamoja na mkono, nilivunja mkono na nyonga. Nilikuja na hali mbaya sana, lakini kwa muda huu sasa hivi hali yangu sio mbaya, najisikia vizuri.
Maendeleo yako yakoje sasa hivi?
Maendeleo yangu ni mazuri.
Kwa jina naitwa Julius Fabiano Mzima. Pata tatizo tarehe 19 mwezi wa 10. Nilipitiwa na ajali ya pikipiki. Tarehe 19 mwezi wa 10 saa 4 usiku nilichukuliwa na gari la zimamoto mpaka hospitali ya rufaa. Baada ya hapo nimekaa siku 10 kule, sijapata yani huduma yote ambayo iliniridhisha mimi. Nilipata huduma ya kupimwa ile x-ray, ikaonekana nimepitwa nyonga, nimevunja sehemu na kuvunjika sehemu ya nyonga. Lakini matibabu ambayo niliyapata kule hayakuniridhisha. Na siku ile nilifika saa 12 jioni nilianza matibabu siku ile. Mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 11 mimi nilianza kujipiga hatua 1 2 3. Mpaka leo tarehe 6 mimi najisikia hali yangu sio mbaya vile. Najihisi kama labda nimepona.
Naitwa Amiri Amos Kimwaga, ni baba wa mtoto anaitwa Amina ambaye alipata changamoto ya kuanguka chini, na mara baada ya kuanguka hali yake haikuwa nzuri kwa kweli. Tangu tulivyofika na huduma zinavyoendelea hivi leo, mtoto hajamaliza hata wiki, lakini maendeleo yake ni mazuri sana. Tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumweka mzee wetu ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana. Amekuwa akihudumia jamii kubwa, amekuwa akihudumia wagonjwa wengi kwa moyo wa huruma, kwa moyo wa upendo. Tunamshukuru sana kwa kweli.
Hii ndiyo maana halisi ya rithi ni kurithishe. Mmoja ya kijana aliyekubali kurithi utaalamu huo kutoka kwa mzee Idi Muunga Mifupa anaeleza dhamira na malengo yake.
Majina naitwa Mohamed Juma Maulidi, ni mtoto wa kaka yake na huyu mtaalamu Idi Muunga Mifupa. Mimi safari ya kuanza kutibu kwa mzee hapa nilianza 2012 baada ya kuhitimu darasa la saba, matokeo hayakuwa vizuri. Kwa nikaona si vyema nikijiunga na mzee hapa kuendeleza kusaidia Watanzania. Kazi yangu mimi naifurahia kwa sababu naipenda, maana ukiipenda kazi ndio utaifurahia, ila ukiichukia huwezi kuifurahia. Nawaambia vijana wenzangu wasikatae kurisishwa, maana tunaporisishwa sisi vijana ambao bado ni wadogo wadogo, sisi ndio tutakuja kuwa msaada baadaye, baada ya kuondoka wazee wetu.
Nadhani umemfahamu na kumwelewa vyema mzee Idi Muunga Mifupa. Waswahili wanasema mgonjwa hachagui daktari, bali anahitaji matibabu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti video zetu. Hii ni M24 Online Media.